One more time, hii hapa ni siku nyingine tena na hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times channel namba 401 kwenye dish, 161 kwenye antenna. Of course, mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter na hii hapa ni collab ya watu wawili, Mabeste na Magician Presenter. Kati ya ngoma za Mabeste ambazo zilifanya poa sana ni Sirudi Tena. Na hii ngoma kila mtu anaichukulia vile ambavyo yeye kwenye perception yake, mwingine anaichukulia kama ni ngoma fulani hivi ya kuinspire, wengine anachukulia kama ngoma fulani hivi ya kutuliza mawazo, lakini nataka kufahamu Sirudi Tena ilitokana nini hasa?
Sirudi Tena, unajua, okay, watu wengi ile nyimbo wanaichukulia ni nyimbo ya motivation, kumtoa mtu kwenye maisha magumu kuingia kwenye kutafuta pesa hadi anakuja anafanikiwa. Kitu ambacho mimi wakati naiandaa nilikuwa nimeandaa katika mtazamo wa tofauti sana. Binafsi wakati naandaa, actually kuna kitu ambayo watu hawajawahi kujua. Wakati nilivyotoa Baadaye Sana, Baadaye Sana wakati nafanya vizuri, kiukweli mimi nilikuwa na conflict kidogo na marehemu Pancho, kwa sababu Pancho ndo alikuwa my producer. So kukawa kuna shida ilitokea, siwezi kuizungumzia, ila kukawa kuna shida between ya mimi na Pancho. So ile shida ikawa shida shida shida, wakati huo Baadaye Sana inafanya vizuri, na unajua zamani ukirelease nyimbo ikiwa inafanya vizuri, actually miaka kama 9 8 iliyopita, ukirelease nyimbo ikiwa inafanya vizuri inaweza ikakaa kwenye on air hata miezi 6. Kwa hiyo Baadaye Sana inafanya vizuri, huku tunafikiria tu release nyimbo gani, at the same time ugomvi ukatokea between ya mimi na my producer. Na mimi na Pancho Latino tulikuwa tunakwaruzana kwaruzana kidogo mara kwa mara, kwa sababu nahisi ni kwa sababu agemate nayo pia tulikuwa tuko sawa ki agemate, ndo tuko hapo kwenye teenager na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikafika stage sasa Pancho akalalamika kwa uongozi, yeah, akiwa kama producer, bana huyu amenikosea hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo management mimi ikanipa punishment, ikaniambia bwana, kwa hichi kinachoendelea between ya wewe na Pancho tunaomba uondoke. Uondoke, wewe uondoke zako tu uende nyumbani. Kwa hiyo sasa juu ya studio, studio usije tena hapa, usifike tena. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa mimi nikiangalia naona ndo, yani ndo kama safari imeanza yani, afu mambo yameshaanza kuwa sawa. Ndio baadaye sana inafanya vizuri. Kwa hiyo watu wana expect kitu kingine, alafu huku kwenye management naambiwa niondoke. Kwa hiyo mimi wakanipa likizo, wakaniambia wewe nenda tu, sisi tutakuita. Lini? Wakaniambia wewe sisi wewe kakae tu, sisi tutakupigia simu tukijisikia sisi, wewe usipige simu. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu home. Kwa wakati niko home sasa, hasira ile ndio nikawa nimeandika Sirudi Tena, na ile Sirudi Tena ilikuwa ni sirudi tena kwenye ile management iliyokuwa B Hits, sirudi tena B Hits. Kwa hiyo ile nyimbo ilikuwa kwangu mimi nilikuwa nimeandika ni kama diss track, lakini nikaifunga mpaka mimi mwenyewe nikutafsirie ndio unaweza uka understand, hapo ulikuwa unamaanisha nini? Nikamwambia hapa nilikuwa namaanisha hivyo. Kwa hiyo nikaifunga na niliifunga kwa sababu nilifikiria wakati nilivyoandika kuna baadhi ya words nilizibadilisha. Nika imagine kwamba let's say hii nyimbo mtu anaisikia let's say from Kenya, nobody knows B Hits. Je, yeah, ataielewaje? Let's say mtu ambaye anaelewa situation yangu mimi na B Hits anaweza aka understand, lakini sasa kwa wakati ule nilikuwa naona wigo wa mimi na B Hits ni mdogo, yani watu ni wachache wanaojua mimi na B Hits. Je, nikasema sasa hii nyimbo let's say mtu akaisikia wa sehemu tofauti ataielewaje? Ndio nikabadilisha baadhi ya what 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 what. Kwa hiyo ikawa nimeficha ule uasilia wa kile ambacho nilichokuwa namaanisha mimi. Lakini sasa nyimbo nilivyo, baada nimeandika ile nyimbo actual kaka, baada ya mwezi Pancho akanipigia simu akaniambia, bwana njoo studio tuendelee na kazi, mambo yale yaishe tuanze new chapter. Nikamwambia poa, nikafurahi. Sasa tumerudi, kila mtu ana furaha na mwenzie, hatujaonana muda mrefu na nini na nini. Akaanza kupiga piga mabiti pale, akaniambia sasa kuna hili biti kali sana hili. Ndio hiyo biti sasa ya Sirudi Tena.
Mpita humo tuone.
Mpita humo. Hii nakuona kabisa. Pancho ananiambia mimi nakuona, nikamwambia ya. Sasa nikaa na rap zile line Za ile ambazo nimeandika nyumbani. Mimi kwangu ni diss track tena nazirapu na maneno na ngata ngata yani, kwa sababu asisikie, asipate uhalisia.
Kama aseme ndani.
Sasa nini Pancho akaniambia, hiyo kali. Nikamwambia hii beat tutaandikia nyimbo nyingine. Akaniambia ah, hizo hizo line. Nikamwambia ah, hizi line zilikuwa niliandika mambo ya madis dis nini nilivyokuwa home nini, si unajua mimi. Ah, kumbe sasa Pancho ndio ananielewa, anajua kwamba mimi nikiwa na hasira nitaandika kitu cha kuhusu hiyo hasira. Anasema anajua, em nisikize. Sasa Pancho kila akisikiza, mbona mimi sioni umenidisi wapi hapo? Nikamwambia uone, ambia sisikii, mimi sioni kitu chochote, mimi sisikii. Akaniambia wewe record, tutamsikilizisha bro ambaye ndo Ami sasa. Nikarekodi. Ah, mimi nakuja kusikiliza. Ah, akaniambia yani hapa mimi ngoma iko perfect, yani rudia tu hizi words nyingine, maneno mengine ambayo hujayatamka vizuri uyatamke vizuri.
Kumbe ulikuwa unaang'ata unaogopa.
Naogopa eh. Sasa nikatamka vizuri. Kwa hiyo tafsiri iliyokuja kwao ni nyingine, na mimi wakati naandika nilikuwa nina nyingine kabisa ya.
Perception nyingine.
Kwa hiyo na ilivyoingia kwenye jamii tena ikaenda kuleta nani picha nyingine. Hii nyimbo mimi iliniletea shida kwa upande mmoja au mwingine, ambao kuna marafiki, kuna kwa mfano kama mimi kuna marafiki zangu wale wa mtaani wale, nao walikuwa wanahisi nimewaimbia wao kwamba unajifanya urudi tena, utarudi tu. Na vile sasa simu sipigi, hatuwasiliani, kwa hiyo wakaona huyu jamaa machino sana, yaani nikaamua aimbe tena asirudi tena, arudi tena. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo mimi wakati naiandika chanzo chake ni hasira zangu mimi na management, ndio ikaweza kutoa ile nyimbo Sirudi Tena. Na kuna wengine wakisikiliza Sirudi Tena wanaona kama ni part 2, part 2 ya baadaye sana.
Inspiration song.
Yaani mtu anaona kama baada ya baadaye sana inafuata Sirudi Tena, kumbe it's a different yani idea. Mimi nimefukuzwa studio, nikasema sasa hapo studio mimi sirudi tena, that's the meaning ilikuwa. Lakini baadaye ilivyokuja kuwa track kitu kikabadilika, so Sirudi Tena chanzo chake ndio hicho.
Hebu tuchapie kidogo, wakumbushe wana Afrika Mashariki.
Na log out hii syllabus, bora peke yangu zaidi ya yule mama bas. Wapi safe place, progress, mitikas, no stress, confidence, money, power, heavy fans. Mi sirudi tena, nkirudi ni accident. Exchange rafiki, job ni evidence. Kwangu holiday, niko na happy na boogie dance, niko far away place na ndugu wengine saints. Mi sirudi nikikumbuka niliyekuwa benchi kwenye mechi na nina mechi kilaka sio pancha mpaka mapechi. Flow lala flow naziwekea matrace, niko interest zaidi ya kucopy tu na kupaste, na bado pia ikawa ngumu ku understand me. By the way, hii ni game iko under me. Mi sirudi tena nifate, maybe ndo reality ni mipango tunkistendi kaboss, usije ukapaniki.
Una miss uwepo wa Pancho, labda unahisi labda leo Pancho angekuwepo, mziki wa Mabeste ungekuwa uko wapi sasa hivi?
Angekwepo maybe nahisi maybe labda nisingekuwa na hii motivation ambayo niko nayo sasa hivi, kwa sababu Pancho before afariki mimi na yeye tulikuwa hatufanyi kazi muda mrefu tu. Kwa sababu mimi na Pancho tumeacha kufanya kazi nahisi kama mwaka 2014, 14 au 13 mwishoni. Kwa hiyo na yeye Pancho amekuja kufariki mwaka 2018 I think, sijui 19.
Ulipoacha kufanya kazi pia ni ugomvi ulitokea tena ama
Yeah, ni maugomvi tu, tulikuwa tunakwaruzana kwaruzana sana. Ni kama watoto waliokuwa sehemu moja, kwa sababu tumekuwa sehemu moja. Mimi mpaka nakuja natoa baadaye sana, tayari nilikuwa na miaka kama 8 na Pancho ya kuishi pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tumezoeana sana. Kwa hiyo kugombana gombana ilikuwa ni kawaida, alafu hiyo agement hiyo kwa sasa hivi sidhani kama tungekuwa tunaendelea kugombana, kwa sababu sasa hivi kila mtu angekuwa yuko matured. Kwa wakati ule na ndo tunakuwa hapo ma teenager, tuna hiyo foolish age. Kwa hiyo ilikuwa maarufu pia nao unaingia ndani yake.
umaarufu tayari?
Kwa hiyo ilikuwa ni stage fulani ambayo tulikuwa tunapitia changamoto, yeye ukizingatia umaarufu unaingia ndani yake na mimi umaarufu unaingia ndani yangu. Kwa hiyo kuna tabia zinakuwa mpya. Kwa hiyo ndio ilikuwa nahisi ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa nafanya kila mara kwa mara tunakuwa tunakwaruzana. But mimi na yeye tulishatengana katika kufanya kazi tangu mwaka 2014. Kwa hiyo nilikuwa nina produce mwenyewe almost, kwa sababu uzuri nilichokuwa nimegain kutoka kwa Pancho, Alikuwa ni producer at the same time, na mimi nikawa nimejifunza kutengeneza instrumental kupitia yeye, kwa sababu niko naye every single day na hang naye na nini, kwa hiyo nikajua vitu vingi kupitia yeye kwenye upande wa production. Kwa hiyo na mimi pia katika kukua naye nimeweza kupata hiyo knowledge ya kutengeneza beat. Kwa hiyo mimi mpaka leo ni mtu ambaye na create almost instrumental mwenyewe from scratch, alafu and then nakuja natafuta mtu wa mixing and mastering anakuja ananifanyia hapo. Kwa almost kila kitu na produce mwenyewe.
Mwishoni mwa wiki iliyopita tuliona kule bungeni kidogo kama kitaka moto kuwaka kule, mbunge wa Morogoro Kusini Babu Tale akasema bwana, kuna wasanii wengine bwana wamepokea 50,000, lakini kuna msanii kama Lulu Diva amepata 500,000. Sasa akajaribu kukompea labda ukubwa wa Kassim Mganga na Lulu Diva. Wewe kwako kama MABESTE unaizungumziaje hii?
Okay, kwanza mimi ukirudi kwenye swala la ni COSOTA kwa sababu BASATA COSOTA. Ukirudi kwenye upande wa walivyoanzisha hii system ya kukusanya mirabaa, kwanza mimi niwape hongera yao kwa kuthubutu, kwa sababu ndio wanaanza na ni kitu ambacho kilikuwa bado Tanzania hakijawahi kufanyika, ndio kinafanyika sasa. Kwa hiyo niwape hongera yao kwa kuthubutu. Kikubwa zaidi mimi siwezi kuwazungumzia katika engo yoyote ya ubaya. Mimi naweza nikasema kwamba wapewe nafasi kwa sababu ndio wanaanza, hawawezi kuwa na hiyo database. Kwa hiyo ndio wanakusanya hiyo database. Kwa kukosea ni lazima wakosee kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndio kwanza na wao wamethubutu kufanya. Kwa at least tunaweza tukawaangalia kwa jicho la lingine, at least hata ipite miaka 4 5 mbele, ndio tunaweza tukasema sasa hivi nyie guys mko na experience, ni nini mbaya inatokea kwa sasa hivi? Kwa walichokifanya ni sawa, kwa sababu hakujawahi kuaga na miraba. Sidhani kama miaka ya nyuma wasanii walikuwa wanaenda kufuata miraba.
Vipi ulipata mraba wako kiasi gani?
Yeah, mimi nimepata. Imezidi ya huyo Lola Mika
Ya Kassim Mganga ilizidi?
Yeah, imezidi. Mimi nimepata mraba wangu. Na mimi nimepata mraba wa nyimbo ngapi? Nyimbo baadaye sana, na mraba wa nyimbo yangu ya gospel inaitwa Roho Yangu, na nyimbo ya Back Off. Ndo nilikuta pale zimeandikwa kwamba ambazo ndo pesa iko hapo.
Kaambua malundo yako haya hapa MABESTE
Sio nyingi ila imezidi, yani inakaribiana na Lulu Diva. Ni Lulu Diva ndo amepata hiyo nini wanasema 550,000.
550,000 hivi.
Mimi yangu ilikuwa inakaribiana na Lulu Diva, lakini mimi nikashukuru kwa sababu kwanza nimeona hawa watu ndo wameanza. At the same time mimi mwenyewe pia nikiangalia kuna wasanii wengine ni kama hivyo, wengine wanasema 50,000, wengine ngapi. Kwa hiyo nikasema hii miraba yetu sisi tunavyopewa haiko katika uhalali. Kwa nini? Kwa sababu hawa wenyewe ndio kwanza wanaanza kuiweka hii database vizuri. Kwa hiyo sasa hivi chochote unachopewa shukuru tu, ila baadaye mambo yatakavyokuwa yamekaa kwenye system vizuri, hawa watu naamini watakuwa wanakusanya pesa vizuri ipasavyo. Kwa hiyo msanii akiwa ana perform vizuri, basi hata kule miraba itakuwa pesa inaonekana vizuri. Kwa mfano kama hivi walivyokuwa anasema kwamba kuna wasanii wengine wanasema wanachezwa sana redioni, lakini kwenye miraba kule hawana hata shilingi 10 ambayo imepatikana. Sio kwamba hawana pesa, pesa zao zipo, ila hazijakusanywa ipasavyo. Kwa sababu hawa watu ndo wanaanza jamani. Tuwape nafasi ya kufanya hichi kitu katika ubora, kwa sababu wenyewe wanapokosea ndio wanazidi kugundua kwamba wafanyeje ili waweze ku sort out hayo makosa.
Kwa mzangu, baada ya kuchukua kingi la mango chako pale mraba wako, ukaona ukaingia studio ukachapa kinafiki.
Kinafiki. Ya, lakini mi kiukweli mimi niwashukuru kwa sababu mimi nasema kwa kuthubutu.
Ah, mkubwa kwa staili hiyo. Kama alirudisha lazima ushukuru. Sasa mimi nikajiuliza ndugu yangu Kassim Mganga ile maana kudila ndege Tanga hawezi. Itakuwa labda alipata tashrifu akarudi nayo Tanga 55,000.
55,000. Na sasa ulimuonea kwa nyimbo ngapi sasa?
Hapo sasa mimi na yeye hatujui.
Sana nyimbo nyingi, kwa kila nyimbo labda buku tano tano. Sasa let's say mfano kwa mwaka buku 5. Oh, au
Amemwonea sana.
tuwaombe COSOTA waendelee kukusanya miraba katika kiwango cha ustahiki, kwa sababu sasa yeah, kwa sababu hiyo 50,000 ukiigawanya, mi kwa kweli Kassim nimeanza kumsikiza before mimi niingie kwa industry.
Yaani una wish kuingia kwa industry katika artist unasikiza Kasim pia. Yeah, lakini sidhani kama Kasim pia atakuwa amemind juu ya hao watu. Nadhani atakuwa anaamini kabisa utaratibu uko sawa.
Sasa meneja yake nikamsemea meneja yake.
Meneja yake na okay. Yeah.
Nini ushauri wako kwa taasisi kama hii ya COSOTA ambayo ndio imeanza kutoa mirabaha? Na kiukweli kabisa waziri tunaona anafanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Mchengerwa anapigania sana tasnia na amekuwa ni waziri ambaye yuko proud sana yeye kuwa ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Nini ushauri wako kwa COSOTA?
Kwanza mimi niwape hongera kwa hicho alichosubutu kuanzisha kukifanya. Kikubwa zaidi naona ni waangalie nchi nyingine zilizoendelea wanafanyaje katika kukusanya mirabaa juu ya artist ambao wapo kwenye hizo nchi zilizoendelea. Waangalie system gani wanatumia, alafu na wao pia waanze kuingia kwenye hizo system, watengeneze system, kwa sababu kikubwa nachokiona hapo ni system tu haijakaa sawa. Kuna mapungufu ambayo yako, that's why ndio maana kuna damage ambazo zinaonekana, wasanii wanalalamika. Ya, hata mimi mwenyewe naweza nikasema nilichokipata sijui nimezidishiwa
Au umepunguziwa
au umepunguziwa. Ushanipata? Inawezekana nilichopata ni kikubwa ambacho sistahili, ama nilichopata ni kidogo na stahili kikubwa zaidi ya hicho. Sasa hata mimi mwenyewe msanii natakiwa niwe najua. Kwa mfano kama hivyo wanavyosema Lulu Diva, Lulu Diva yeye mwenyewe inawezekana alichopewa anastahili ama inawezekana hastahili pia. Lakini inatakiwa ajue anastahili ama hastahili, kuwe kuna database ambayo inaonyesha kwamba mimi nastahili kwa sababu nyimbo yangu imechezwa hapa na hapa na hapa na hapa na ushuru umekatwa hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, kwa hiyo hichi ndio changu na hichi sio changu. Kwa hiyo mimi naona hiyo ndio kitu ambayo ni muhimu. Ni kama vile tu tunavyosema, ni kama hizi database nyingine, kwa mfano kama ukiwa na YouTube account inakuonyesha kwamba okay, sasa hivi unaweza ukalipwa kutokana na hours zako ziko kwenye kiwango cha kulipwa, viewers wako hivi, subscribe wako hivi, tayari unaona kabisa hapa napata pesa, hii ni haki yangu. So ni kitu kama hicho kije, lakini naamini ni vitu vya baadaye, haviwezi kuja kwa haraka haraka hivi kama hivi ambavyo, yeah, ni vitu vya baadaye sana.
vitu vya baadaye sana?
Sio rahisi ije tu kesho na kesho kutwa kila kitu kikae sawa, ita take time kidogo. Yeah, kwa hiyo na mimi kitu kingine pia nilichokuwa naona pia sisi artist tunatakiwa tuhakikishe nyimbo zetu tumeenda kuziregister before, kwa sababu kwa mfano kama mimi nilipigiwa simu na COSOTA wakaniambia kwamba inabidi uje uzisajili nyimbo zako, kuna baadhi ya tracks hujazisajili, so wao wanashindwa kwenda kufollow up mirabaa zikiwa zinachezwa redioni kwa sababu hazijasajiliwa. Kwa hiyo pia sisi wasanii pia tuhakikishe tuna follow up sheria ya COSOTA inataka nini, ili wao wawe kipaumbele katika kufollow up haki zetu, kwa sababu kuna sometimes unaweza kukuta nyimbo imehit lakini huyo msanii hajaenda kuisajili kule. Kwa hiyo COSOTA wanaiangalia tu, hawawezi enda kudai mafao ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo maybe artist wengine wanalalamika juu ya mirabaa yao hawajapata. Inawezekana pesa zao ni nyingi sana, lakini inawezekana zile pesa COSOTA imeshindwa kufollow up kwa sababu hawajaenda kuregister zile nyimbo zao kule. Kwa hiyo ni nyimbo zinakopo hazina mmiliki. Mmiliki ni yeye mwenyewe, msanii mwenyewe, ambaye msanii mwenyewe hawezi kufollow up kule. Kwa hiyo inawezekana pia wasanii ambao nyimbo zao zimechezwa sana, lakini kwenye mirabaa kule hakuna, kuna pesa kidogo. Inawezekana walizoenda kuzisajili sizo zile ambazo zilizokuwa zimehiti huku. So mimi naweza nikaa nimeenda kusajili nyimbo labda Headache, nyimbo yangu inaitwa Headache, nikawa sijasajili hizi ambazo ni hit, labda baadaye sana sirudi tena.